Salam beautiful souls, naomba unipe roho yako nafasi ya kunisikiliza kuliko akili yako. Nakupa aya mbili na mistari miwili kutoka kwenye Quran na kutoka kwenye Bible. Si kuleta mgongano wa kidini, isipokuwa naonesha namna gani mistari hii imeungana vizuri kuelezea chembe chembe za uhai kutoka kwa Mungu moja kwa moja katika nafsi zetu, katika miili yetu. Qur'ani Suratu Sadi aya 72 inasema, kisha tulipomuumba Adam katika umbo lake kamili ni kwa hivyo Allah alipokamilisha uumbaji wa Adam kamili, alimpulizia roho ndani yake inayotoka kwake direct. Taelezea. Lakini pia kuna Suratul Hijr aya 29. Allah sema nikampulizia ndani yake roho, yani Adam akapuliziwa roho ya Mungu ndani yake, basi angukeni mkiwa wamesujudu kwake, akiwaamrisha malaika kusujudu kwa Adam baada ya kuwa ashampulizia roho yake. Kwa hiyo roho ya Allah hapa haimaanishi kwamba ni katika sehemu ya maumbile yake, hapana. Hii ni heshima ya juu ya kiuhai na kiungu ambayo Mungu aliamua kumpa binadamu yoyote, kwa sababu sisi ni descendant kutoka kwa Adam. Lakini pia Biblia inazungumzaje? Pia inasema Mwanzo wa mstari wa 26 inasema, ndipo Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Jamani, sura hapa si sura kama hizi tulizozibeba, lakini hapa sura ama taswira imebeba ukuu, uungu wake. Mungu aliamua kuteremsha chembe chembe zake kwa kila mwanadamu. Kwa kila unapotembea hapa duniani leo umebeba ukuu wa Mungu. Ukikumbuka hivyo huwezi kufanya vitu vya ajabu. Lakini pia ukisoma Wakorintho 3 mstari wa 16 inasema, je, hamjui ya kuwa nyinyi ni hekalu la Mungu na roho ya Mungu anakaa ndani yenu? Jamani, hii sijui tunasomaje haya maandiko yetu, lakini this is obvious kwamba ndani yetu sisi, once you find yourself, unaponda, unapokata zile ego zote, pale utakutana na nafsi ya Mungu ndani yako bila kwenda popote. So it is time to remember who we are really. Sisi ni God's particle working with two bare foot. Kwa hiyo tuachane na ushabiki wa madhehebu, dini na nini. Hebu let us make this one thing clear kwamba sisi ni roho, roho tuliobeba nuru ya Mungu, lakini nuru hii binadamu ana uwezo wa kuizima kwa matendo yake machafu, na nuru hii inaweza kuwaka vizuri kama akijisafisha nafsi yake mwenyewe. Kwa hiyo twende tukitembea tukijua sisi ni mahekalu tuliobeba nuru ya Mungu. Hivyo unapoikumbuka nafsi yako kuinourish, lazima ukutane na higher self, na kwenye higher self utakutana na ukuu wa Mungu.